After kushikwa tukaenda nikajaribu kumwongelesha, akaniambia hapana, wewe fanya hivi, uongee na watu wenyu, kwa huna pesa, ukishamaliza kulipa pesa yangu mimi nitakuachilia. Nikaona kwa sababu nimeshatumia, sitaki mtu apate shida, wacha nisafe. Tukaenda huko nikamwambia after nikushikwa nikaenda kotini, nikaongea na inaitwa Judge Susan.
Judge, yes.
Susan. Ndio nilipewa koti yake namba 3. Una judge ni yule mnoma apenangi, yani mnoma tu, ukisikia umekula pesa wenyewe anakuambia lazima ulipe. Nikaenda nikajaribu kumwambia nitalipa nitoke, akaniambia hapana, siwezi toka. Sasa ndio nilienda remand, nikakaa one week nitafute pesa, nikarudi after one week, akaniambia umeshapata pesa? Nikamwambia hapana. Akaniambia nikupatie how long tena? Nikamwambia one month. Sasa nilikaa remand one month and one week. Sasa kutoka hapo ndio nilikuja sasa nikafungwa 2 years.